Nilijiuliza sana kwamba hii Fadlu sabu ya kumtoa Kibu Dennis na kumwingiza Valentino Noma ilikuwa na maana gani?
Na kumwingiza. Ndio.
Nikaja kugundua kwamba alikuwa na maana ya kubaki na back three kwa sababu ile zone Zimbwe Junior alikuwa anazidiwa kasi kwenye eneo lile.
Ndio. Ndio.
Kwa akabidi apunguze kumpunguza Kibu alafu akamweka Zimbwe kama kwenye back three. Lakini kwenye uhalisia nitegemea kuona sometimes, unajua football unapaswa kuiheshimu, lakini pia unapaswa kuheshimu mwalimu.
Ndio.
Lakini for me sabu ya Kibu Dennis kwenye huu mchezo haikuwa ni sabu sahihi kabisa kwa Fadlu Davids.
Ndio. Pale ni kama alipuyanga kwenye
Yani ni sabu ambayo yeye mwenyewe kaifanya kwa kupanic. Kwa sababu hii moja, Zimbwe Junior hakuwa na mchango mkubwa kwenye timu kwa first half.
Ndio.
Anaonekana kabisa kipindi cha kwanza alikuwa ni mtu ambaye hata kwenye energy tu bado anazidiwa, si ndio?
Ndio.
Nilitegemea labda amtoe Zimbwe amuingize huyu Valentino Noma, si ndio?
Ndio.
Afu Kibu still aendelee kuwepo pale kwa sababu katika wachezaji ambao walikimbiza walau mara mbili na wakatengeneza faulo kadhaa alikuwa ni Kibu Dennis Prosper.
Ndio.
Means alikuwa anahitaji bado energy yake ya kuitumikia klabu, then uone anapush vipi, lakini mwalimu aliopt tena first, yani wameenda vyumbani, amerudi hana sabu yake.
Okay, ndio.
Sijui labda kuna mambo yalitokea huko, huwezi jua vyumbani, lakini for me haikuwa ni sabu ambayo imeifanya Simba Sports kubaki hivi.
Huwezi jua.
Nilikuwa na expect kwamba kama akirejea Kibu, kama ni kikosi kile kile kikatuliza temper, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Then ukapunguza majukumu kwa baadhi ya wachezaji kama Zimbwe bana, no, kwa hii timu inavyocheza hutakiwi kupanda, ishia katikati, turudi nyuma, tuziwie njia, si ndio?
Ndio. Ndio.
Muache Kibu azunguke ile eneo, tutoke kwa mipango, counter attack.
Ndio.
Ngoma anaweza kupiga sideway pass, diagonal pass, si ndio?
Ndio.
Una Mpanzu, una Kibu wenye speed, una Leonel Ateba anaweza kana mpira juu, si ndio?
Ndio.
Mwache Jean Charles afaidike na second ball ambazo zinakuja, lakini mwalimu hakuja na mpango huo. Bila shaka ni kipigo cha dakika kadhaa ndicho ambacho kimefanya hata yeye pia avurugike.
Ndio. Kilimchanganya.
Ndio maana ukaona ilifikia muda mpaka yeye akaonyeshwa kadi ya njano, kwa sababu mpaka mwalimu anaonyeshwa kadi ya njano hujue sio hali ya kawaida, kwa sababu kwanza ametoka kwenye demarcation kaenda mpaka kwenye kibendera, si ndio?
Ndio. Ndio. Kwamba Ndio. Ndio.
Kwa mwalimu wa kawaida unamuelewa kwamba yupo katika hali gani, lakini ni pressure ambayo alikuwa nayo, then akaja kufanya maamuzi ambayo yapo, lakini.
Ndio. Ndio.